Okay. Hello guys, aki hata sijui introduction nafaa uifanye aje kusema ukweli. I don't know what is happening. Let me just try and take a few minutes, ama even hata kama ni one minute, nione kama tunaweza patana. How are you guys? Mmekuaje? Hope you've been doing great. For those who are new to this channel, my name is Yvonne. Na something just like an emergency imehappen tu sahi. We were just getting ready kwenda hospitalini. Then mimi nikaenda kufungua mlango to make sure that everything is okay. Nafungua mlango nikapata na madam amesimama hapa na I just nikafunga mlango haraka haraka nikakuja. So hata as we speak right now hata sijaambia Bella sababu mimi nilikuwa naenda kuconfirm kila kitu kama iko sawa huko. No, we get ready we go. So uhui. Bella, Bella kiasi. Bye. Na mimi ni madam mwenye simjui, sijawahi hata onekani sura, sijawahi
Twende sasa.
Hata Before usiende kwanza.
Twende. Kuna twende, unajua tuna nini? Tutapata masaa za kuona wagonjwa imeisha.
Si nilikuwa nimeenda kuconfirm. Ngoja kwanza before tunatoka, lakini ngoja kwanza. Sasa nafaa kwenda hospitali kuona Daktari Joshua. Sasa hata before tuende, kuna madam hapa
Kwani unashoot? Au unakula shoot kwenye tunaenda kuona Joshua?
Tunatoka eh, kuna madam ako hapa kwa mlango.
Anasema?
Aongei, amejifunika hadi uso haonekani. Nimefungua tu nikampata hapo, mara nikafunga tu mlango na nikarudi kwa nyumba. Na aongei.
Unamjua?
Ah ah. Sasa haonekani hata sura, nitamjua aje?
Amesema ananijua.
Aongei, nimefungua tu mlango sasa nikapata naye hapa. Sasa mimi hata nimeshangaa gate simelala kama imefungwa, mimi sijui ameingililia wapi.
Huyo ni mtu eh?
Nimemwacha hapa tu sahi. Eh, amekuwa hapa. Si ndio huyo hapa, wewe unasema umuone na ndio huyo hapa.
We. We. Wewe.
Sasa mimi nimefungua tu mlango. Nimefungua mlango napatana naye hapo.
Na ukamuuliza ni nani?
Namuongelesha sasa ajibu, hata ndo nikaambia nini bro yeye awashe kamera haraka.
We. Wewe. We. Hajaongea kitu. Mbona amejifunika?
Na mimi hata.
Toa hii kitambaa. We.
Sawa.
Wewe. Eh. Wewe. Wewe. Excuse. Wewe ni nani?
Msiulize mimi ni nani, naomba mkanifungulie mlango nikaingie.
Tukakufungulia mlango uliingia aje hapo kwa gate?
Msiulize vile mimi nimeingia.
Sasa usiulizwe maswali ni uko kwa wenyewe. Unaenda aje kwa wenyewe alafu unasema usiulizwe maswali?
Naomba nikaingia kwa nyumba.
Unaomba ukaingie? We hapana. Si hatukujui.
Ujitambulishe kwanza ndo okay, hata useme uingie na already ako kwa compound.
Msitake kujua mimi ni nani. Nataka nikaingia kwa nyumba.
Sitaki kujua wewe ni nani.
Hata
Unataka kuingia kwa nyumba kufanya nini?
Nataka nikaongea na Pastor J.
Pastor J hayuko.
Hayuko.
Naomba nikaingia hata mkanipe kikombe cha maji.
Maji labda tu tukuletee hapa nje lakini
Wewe ni nani kwanza? Tunataka kujua ni nani. Najua hatuwezi kuruhusu uingie hapo kama watu wengi wamekuja wakisema wanataka kuona Pastor J. Wewe ni nani?
Sitaki kujua mimi ni nani.
Sasa tusitake kujua hata wewe usitake kuingia kwa nyumba. Kaa huko nje. Na uende. Ndio sitaki kujua. Enda.
Hataenda kama mimi mwenyewe si nilikuwa hapo.
Wewe mama enda.
Naomba nikaingia kwa nyumba.
Mama enda.
Ameingia aje kwanza kutoka kwa gate hadi hapo? Ameingia aje?
Mama, nenda.
Amekaribia tena.
Nataka nikaingia kwa nyumba, nataka kukutana na Pastor J.
Si tumekwambia yuko.
Nataka nikakutana na yeye.
Si hayuko sasa. Sasa si tumekwambia yuko, si uende ungoje wakati atarudi ndio ukuje ukutane na yeye.
Nitampigia simu. Naomba nikaongea na yeye.
We ni nani unataka kuongea na yeye?
Eh, unaongea naye kama nani?
Kujua mimi ni nani?
Sasa kama hutaki tujue we ni nani, unaona aje twakuruhusu tu uingie kwa nyumba ati unataka kuongea na mtu?
Nataka nikaingia kwa nyumba. Nataka nikaongea na Pastor J.
Unajua tutakuitia askari we mama. Hebu fungua hizi vitu zako kwanza tukuone sura.
Msitake kunijua.
Ai? Kwani umefunga na nini?
Msitake kunijua.
Haitoki.
Fungua hizi vitu.
Msitake kunijua.
We ni nani?
Msitake kujua mimi ni nani.
Unataka kuongea na Pastor J kama nani?
Nimetuma nikaongea na Pastor J.
Nani amekutuma?
Umetuma, nani amekutuma?
Nimetuma nikaongea na Pastor J. Naomba nikaingia kwa nyumba.
Mwenye amekutuma ndio mwambie hujamkuta.
Hayuko.
Eh, mwambie Hayuko.
Nataka kuongea na Pastor J.
Walai. Hayuko. Mama, tafadhali nenda.
Nataka nikaongea na Pastor J.
Ah, ah, mama nenda. Ah, hayuko.
Hayuko sasa.
Oh, unasikia wewe unasikia lugha gani?
Naomba nikaingia kwa nyumba.
He is not around. Hayuko. Unasikia lugha gani ingine?
Nataka nikaongea na Pastor J.
Pastor J hayuko.
Huyu mama anashinda akikaribia. Hebu enda. Wewe mama, wewe ni nani? Unanisukuma.
Nataka kujua mimi ni nani? Nimetuma nikaongea na Pastor J.
Si nimekwambia yuko nini usikii?
Nimetaka nikaongea na Pastor
Kwa unalazimisha kuongea na mtu na hayuko. Aya, ongea na yeye basi.
Hayuko na
Ongea na yeye.
Naomba kikombe za maji.
Kikombe ya maji ndio ushatusukuma already tukaamka.
Unataka tukupe kikombe ya maji? Ongea, ndio Pastor J hapo, ongea na yeye basi. Tunakwambia yuko, ongea na yeye. Shindwa katika jina la tukujue ni nani. Wewe ni nani kwanza? Si useme wewe ni nani?
Na unacheka.
Pepo. Mashine ndio zinachekanga hivyo.
Unajua kina Otima pia bado tu walikuwanga wanakuja hapo.
Shindwa katika jina la Yesu.
Unashtukia tu mtu ashaingia kwa nyumba, ashaingia ameingia hadi kwa nyumba.
Fire in the mighty name of Jesus. Fire, shindwa katika jina la Yesu.
Shida katika jina la Yesu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Mtu asemi nani amemtuma.
Naomba nikaongea na Pastor J.
Pastor J hayuko. Ni lugha gani unasikia Pastor J hayuko? Already umetusukuma ushaingia kwa nyumba ya nini ingine unataka hayuko?
Nataka Pastor J. Nimetuma nikaongea na Pastor J.
Aya, mchukue basi, uongee na yeye. Ai, hebu toka kwangu. Venye uliingia tu toka, toka tu venye umeingia. Wewe mama amka.
Namtaka Pastor J.
Pastor J hayuko.
Unamtaka Pastor J, unamtaka yeye ni nani kwako? Amka mama.
Na mbona kitambaa yako haitoki?
Kwanza toa hiki kitu. Toa hii kitu.
Hata angekuwa anasema nani, na hata angekuwa kama unataka mtu akusikize ama mtu hata akae chini akusikize, ungeintroduce wewe ni nani?
Nimetuma nikaongea na Pastor J.
Nani amekutuma? Nani?
Namtaka
Si mchukue basi. Mchukue.
Namtaka Pastor
Eh, your wonder shall never end.
Namtaka Pastor.
Unamtaka kama nani? Ama inaweza kuwa anamtaka juu sahii amekuja na nguvu, unataka kuharibu nguvu zake, si ndio?
Nimetuma niongee na
Nani amekutuma?
Umetuma ongee na yeye aje? Hmm? Umetuma mharibie nguvu amekuja nazo. Mmeshindwa katika jina la Yesu. Mmeshindwa katika jina la Yesu.
Kutana
Mshindwe. Kama umetumwa hapa, ukifikiria utamkuta, ushindwe.
Yaani
Mungu wake.
hata simwache basi hata tupumzike jamani. Shida moja after ingine, shida moja after ingine, unakuja hapo unasema umetumwa. Hiyo wakati yenye hapo mlikuwa mnatumwa wapi?
Mbona mkutumwa kama yuko, mkuje mniongeleshe.
Namtaka Pastor J.
Kama utampigia simu. Huyu ni mwingine.
Umekuja na kina nani huko?
Sitaki kujua nimekuja na
Tutataka kujua kwa sababu umekuja na kina nani? Na we ni nani?
Sitaki kujua mimi ni nani.
Huyu mama ako na nini mzuri kweli. Uko sawa?
Sitaki kujua kama
Okay, Kama okay, unataka tukusaidie, hatukatai kukusaidia, lakini wewe mwenyewe ni hata hautupei nafasi ya kukusaidia. Huwezi enda tu kwa mtu alafu mwambie nataka kuongea na mtu fulani, na wewe mwenyewe hujasema ni nani. Hata sasa ukimpigia simu mwambie kuna mtu hapa anataka kuongea naye, si atauliza wewe ni nani? Utamwambia wewe ni nani?
Nimetuma nikaongea na
Hiyo kicheko yako inaniudhi, my friend. Na hiyo kicheko ni ya watu wa huko. Hivyo ndo una nini Queen Mother anachekanga hivyo. Ama wewe
Mbona hata hizi kucha ni za black? Yaani mtu unataka kumwambia, unataka kumsikiza, lakini hata hakupei na
Hebu toka kama nichukue rungu saa hii.
Nimetuma nikaongea na Pastor J.
Umetuma kuongea na pastor, kwani mwenye amekutuma hajakwambia Pastor J yuko kwa nyumba? Mwenye amekutuma hajakwambia hivyo?
Nani?
Aya, kenye unataka kumwambia tuambie, sisi tutasikiza.
Namtaka Pastor J.
Unamtakia nini?
Nimetuma nikaongea na
Inahusu nini hiyo maongezi?
Sitaki kujua namtaka.
Ah, kama hutaki tukujua sasa hatuwezi kusaidia. Hatuwezi kusaidia. Ni utoke ungoje wakati atakuja ukuje uongee na yeye.
Ama ufuate hapo mahali yako, uende umwambie.
Mm. Juu mwenye alikuambia hapa ni kwake, I'm sure anajua penye yako. Wazimu nini? Hii ni distraction. Tunaenda kuona Daktari Joshua tafadhali.
Hata hiyo si information unafaa kumwambia sahi.
Nimetuma nikaongea na Pastor J kuhusu Daktari Joshua.
Eh. Hey, hey. Sa
Ehe, okay, Daktari Joshua amefanya nini? Anasema, ehe.
Mhm.
Daktari Joshua amefanya nini?
Daktari Joshua amefanya nini?
Namtaka Pastor J.
Tumchukue basi. Daktari Joshua amefanya nini?
Namtaka Pastor J.
Ah, wewe nao pia unaudhi. Toka kwangu mimi. Sitaki kukuona. Hizi mambo zingine
Niliomba kikombe cha maji mumeninyima. Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Nani atubariki? Ati
Shindwa katika jina la Yesu.
Hivi ndo mnakujanga, mnakujanga mko wazuri.
Hivyo tu ndo mnakujanga sasa. Mm. Ee Mungu Baba, hey jamani. Hey, hata kama ni majaribu, ushatupitisha majaribu ya kutosha jamani. Yaani kila oh, left right center after hii ni ingine. Eh? Hata saa hii ndo hii hapa ndo mahali nafika unaitisha tu a designing spirit. Huku unaweza design spirit ya gani yenye imeingia hapa kwa nyumba. Sababu huwezi jua. Eh, shindwa katika jina la Yesu. Shindwa. Nguvu hizo yenye mnatumia kuingia hapa mshindwa kabisa.
Hamna nguvu, hamna uwezo kwa jina la Yesu.
Hey, jamani.
Haki mama siamke uende ngoje Pastor J arudi. Ha ha ha. Anacheka kishetani, anasema Mungu atubariki. Huyu
Nani amekutuma? Hii kitu haitoki.
Kujua nani amenituma.
Haitoki.
Pastor J.
Daktari Joshua amesema amefanya nini? Na unamjua aje kwanza?
Sitaki kujua.
Ndio unampigia? Eh.
Hello.
Yes, hello.
Naendelea aje babe?
Kama tu hapa. Hata nilikuwa nimepata katembe ya kulala kidogo. Niko sawa, niambie.
So, sisi kuna kitu imetokea hapa home.
Eh.
Tulikuwa tunajipanga hata kuja kuona Joshua, tuone venye anaendelea. Kwa tumejitayarisha hivi, kwanza tumesema tutashoot video pia, at least hata tuonyeshe mafans.
Mm. Mm.
So, mi nilikuwa najitayarisha huko ndani nikasikia bwana ananiita huku juu.
Mm.
Bwana alikuwa ashamaliza kuvaa, so alikuwa anaanzisha video ndio kuja tuendelee. So kidogo kidogo kuniita akaniambia kuna mtu kwa gate. Hata si kwa gate ndani, ilikuwa hapa kwa mlango. Alikuwa ameingia kwa gate. Hata tujue ameingia aje na gate imefungwa.
Mm.
Kunini kuongea na huyo mtu amejifunika nini ya white. Tumejaribu kutoa tuone sura yake itoki hii kitu yenye amejifunika nayo.
Mm.
Na ni mwanamke.
Aha.
So anasema tu anataka kuongea na wewe, ametumwa. Tukimuuliza yeye ni nani, anasema tusitaki kujua yeye ni nani. Tukiuliza ametumwa na nani, anatuambia tusitaki kujua.
Aha.
Ametumwa aongee na wewe. So hapo akiwa amesema tu hapo nje, hata tu hujamruhusu aingie. Ametusukuma vibaya sana tukaanguka hapa chini. Kaingia na akakaa kwa kiti na ameshikanisha tu mkono, ile design yenye mtu anakaa anaomba.
Mm.
Eh, so mpaka sasa hivi tu anasema anataka kuona Pastor J, anataka kuongea na wewe kuhusu Daktari Joshua.
Anavaa aje?
Ni kanzu ama ni dera ama ni nini? Ya blue na white.
Inakaa kanzu ama dera ya blue na white hivi.
Sijui ni kanzu ama dera. Mm.
Mm.
Akajifunika kitambaa kwa kichwa.
Mm.
Aha.
Eh.
Okay. Wewe nipe niongee na yeye.
Ongea na Pastor Joshua ndio Pastor J.
Halo.
Eh, okay. Habari yako?
Mzuri.
Wewe ni nani na unataka nini huko?
Usitake kujua mi ni nani na nataka nini. Nataka nikaongee na wewe na kutaka kwako saa hii.
Unataka kwangu saa hii?
Ndio.
Unataka kwangu saa hii kiaje?
Nataka kuongea na wewe kuhusu Joshua.
Mm.
Ndio.
Iko na nini?
Nataka kujua iko na nini. Nataka kwako.
Madam, si ukuwe clear uniambie what is the problem. I don't understand wewe ni nani? Sema haraka kabla sijasema of course hapo mbio mbio sana. Wewe ni nani?
Usitake kujua mi ni nani. Nakutaka kwako saa hii.
Sitaki kujua wewe ni nani aje na unaongea ukuwa kwangu. Kuja kwangu na ukose kuniambia wewe ni nani? Does it make sense to you?
Usitake kujua mi ni nani, nimetumwa nikuongee na wewe na kuomba kwako saa hii.
Una akili wewe? Hmm?
Usitake kujua kama nina akili. Kuomba kwako.
Okay, umekuja kwa sababu gani? Unataka nini? Explain yourself bwana.
Nimekuja kwa sababu ya Joshua, nataka kuongea na wewe.
Joshua yuko huko home, Joshua yuko huko hospitali. Kama umekuja kwa sababu ya Joshua, sikuja hapa kwa hospitali uone Joshua vile yako.
Nimetumwa nikuongee na wewe na kuomba kwako.
Eh, Bella, huyu anaweza kuwa ni gaidi wa OT huyu.
Mm?
Hebu sanitize simu yake.
Ngapi simu yako?
Hebu sanitize simu yake haraka sana.
Sasa venye amevaa
Sahi.
Venye amevaa hana kitu.
siku mbili tu hata hana kitu.
Usitake kujua kama niko na simu.
Eh, sikia wenye ako na kiburi.
Usitake kujua kama niko na simu.
Mbona umemfungulia mlango?
Nimekuja kuokoa bwanenyu.
Si ametusukuma kuingia ndani.
Ati huyo bwanenyu alitoa nguvu kwetu.
Atatoa nguvu kwenu?
Ndio. Namtaka nikaongea naye saa hii.
Gani?
Nani alitoa nguvu kwenu?
Alitoa.
Namtaka Pastor J saa hii.
Kama umekuja juu ya Daktari Joshua, Daktari Joshua hayuko hapa, ako hospitalini.
Namtaka Pastor J.
Yaani kama ni mlevi huyo.
Sijalewa mimi, namtaka Pastor J. Hata nguvu yenye Pastor J ako nayo alitoa kwetu. Sinda tulimuokoa Pastor J.
Nguvu yake imetoka kwa Mungu.
Sinda tulimuokoa Pastor J.
Pastor J aliokolewa na DAKITARI JOSHUA.
Tunamtaka Pastor J.
Mbona hiyo wakati tulikuwa kwa kwote hajai kuja kutusaidia kama yeye alikuwa anasaidia?
Unamtaka mfanyie nini? Anakuja saa hii.
Mbona unakuja saa hii? Una command hutaki?
Sinda tuliosaidia Pastor J mpaka ako na hiyo nguvu, tunamtaka.
Mnamtaka mfanyie nini?
Nimetumwa nikuongee na Pastor J, namtaka Pastor J hapa kwake saa
Si ndio huyu hapo unaongea na
Ndio huyu
hii.
yeye.
unaongea na yeye.
Pastor J, nakuomba kwako saa hii, nimetumwa nikuongee na wewe.
Ama simfuate venye umekuja hapa kwake, simfuate penye yako.
Namuomba hapa kwake.
Kama ni nyinyi mlimuokoa, sikumaanisha mnajuanga kila kitu anafanya na kila mahali yako. Si muende huko hospitali penye yako.
Si muende mahali yako.
Nimemuomba hapa kwake. Namuomba sitaki.
Ama umvurute basi kutoka kwa mahali yako mlete hapa kama unataka kuongelelea naye hapa. Mvurute kwa mahali yako mpeperushe mlete hapa.
Pastor J, tafadhali nakuomba kakuja hapa kwako tukuongee.
Nilikuja hapo nipate ni ujinga na venye sahii niko nitakusaba makofi wewe.
Mimi si mjinga.
Bella,
Eh.
nikuja hapo.
Hiyo nguvu yenye ako nayo alitoa kwetu, na nimetumwa tukuokoe Pastor Joshua.
Na sikuja umuokoa kama ni kumuokoa hapa. Hmm?
Ako hospitalini, hali yake ni mahututi, anaumia.
Mm. Hapo unasaidia venye uko hapo unasaidia nini?
Wewe umekaa hapa sasa unasaidia nini kama umekuja kumsaidia?
Namuomba Pastor J.
Ama unataka kwenda kubeba mwili wako utusaidie kuzika? Kama ni kumsaidia sio ndio msaidia sasa hivi wakati anaumia kwa hospitali. Ah, sasa hata
Hizo nguvu yenye Pastor J ako nayo alitoa kwetu. Tunamtaka Pastor J. Nimetumwa nikuongee na Pastor J. Tafadhali.
Hata ukitaka kuamini mtu huwezi. Anakupea tu sababu zote za kutomwamini.
Tumwamini.
Msitake kuniamini. Hata msitake kuniamini. Nimetumwa nikuongee na Pastor J.
Eh?
Sasa hii
Mbona hujafuata Pastor J penye yako?
Namtaka hapa kwake.
Juu akiongelea huko nje message haitasikika ama.
Namtaka hapa kwake. Wewe sitaki kujua kama
Mm. Sawa, acha tumngoje.
sawa.
Kama walisema Yesu atakuja kama mwizi, si hivi.
Si hivi.
Sitaki kujua kama atakuja kama kujua.
Hiyo imeandikwa, hiyo si kitu ya kutaka kujua ama kutojua. Hiyo imeandikwa.
Nimetumwa
Hii yako ni kiburi.
yangu si kiburi, nimetumwa nikuongee na Pastor J.
Sasa wacha tungoje. Si amesema anakuja. Sasa basi sisi wote tukae hapa tungoje.
Mm.
Ulikuwa umesema unataka kikombe ya maji.
Ndio.
Bado.